Decision making au nguvu ya maamuzi. Maamuzi ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu kuanzia kuumbwa kwake ameumbwa afanye maamuzi, na maamuzi ya mwanadamu yamemsaidia kwenda kwenye baraka au wakati mwingine tumeona yamempeleka kwenye laana. Wakati mwingine maamuzi yamempeleka mwanadamu kwenye mafanikio na wakati mwingine yamempeleka kwenye kushindwa au kwenye kufeli. Na watu wengine wamekuwa wakisema maamuzi ni daraja, daraja kati ya mafanikio na kushindwa, au daraja kati ya baraka na laana. Kwa hiyo maamuzi ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Mtoto kuanzia anapozaliwa analelewa katika mifumo ya kimaamuzi, na maisha ya mwanadamu muda wote yamejaa maamuzi. Kwa hiyo Mungu ameweka kitu cha kimaamuzi kwenye moyo au kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa yako mambo machache ambayo nataka tuyaangalie, ambayo tunatakiwa kuyazingatia ili tuweze kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ambayo hayatatupeleka kwenye laana, maamuzi ambayo hayatatupeleka kwenye kushindwa. Ni vitu gani vya kuzingatia? Hakikisha maamuzi yako yanalenga malengo yako. Usifanye maamuzi nje ya malengo yako. Angalia malengo yako ni nini, alafu fanya maamuzi. Maamuzi yako yategemee muda, time oriented. Fanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Usifanye maamuzi nje ya muda ulionao, au usifanye maamuzi sahihi kwenye muda usio sahihi. Hicho ni kitu cha hatari sana kwenye maisha na kinaweza kikakuletea shida. Maamuzi yako yategemee vipaumbele vyako. Angalia priorities zako ni zipi, alafu ndipo maamuzi yako yaendelee. Usifanye maamuzi bila kuwa na utafiti kidogo. Watu kwa watu wanafanya maamuzi kwa sababu wameona watu wengine wanafanya. Wako watu wameamua kufanya biashara kwa sababu wameona watu wengine wanafanya biashara. Wako watu wameamua kufanya baadhi ya shughuli za kimaendeleo kwa sababu wameona, hajafanya utafiti wowote. You should have time for research. Hakikisha unapata muda wa kufanya kwa utafiti kidogo kabla haujafanya hayo maamuzi. Angalia haya maamuzi ninayoyafanya, faida zake ni zipi, hasara zake ni zipi. Inawezekana ninakifanya kitu ambacho kitanifaidisha kwa leo tu, lakini miaka miwili mitatu inayokuja itakuwa ni hasara tupu. Inawezekana namfanyia huyu mtu hiki kitu leo na kweli nitapata faida, lakini huyu mtu anaweza akawa msaada kwangu miaka miwili au mitatu inayokuja. Kwa hiyo maamuzi yako yategemea faida na hasara. Angalia hicho kitu. Lakini jambo lingine la kuangalia unapofanya maamuzi, angalia matokeo, impact. Impact ya maamuzi yako itakuwa ni nini? Na jambo la mwisho la msingi sana katika hivi vipengele vya kuzingatia unapofanya maamuzi tunaita economic factor. Angalia mifumo ya kiuchumi. Usifanye maamuzi nje ya uwezo wako wa kiuchumi. Usifanye maamuzi nje ya mfuko wako. Kuna watu wanafanya maamuzi tu kwa sababu wameona mtu mwingine anafanya, lakini hajaangalia uwezo wake wa kiuchumi. Anapoingia kwenye utendaji anajikuta anashindwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuzingatia economic factor, hakuzingatia uwezo wake wa kiuchumi. Sasa basi, kuna jambo kubwa la msingi ambalo watu wengi huwa hawalizingatii, na hili jambo ni saa ngapi nifanye maamuzi. Ni kitu cha msingi sana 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 sana. Kuna mida hutakiwi kufanya maamuzi kabisa, lakini kuna mida unaweza ukafanya maamuzi. Ni wakati gani sasa sitakiwi kufanya maamuzi? Hutakiwi kufanya maamuzi kwenye kipindi ambacho umefurahi kupita maelezo. Mengi ambayo yamewapeleka watu kwenye majuto, maamuzi mengi ambayo yamewapeleka watu kwenye hasara, maamuzi mengi ambayo yamewapeleka watu kwenye hali mbaya ya kimaisha ni maamuzi ambayo waliyafanya wakiwa wana furaha ya kupitiliza. Yaani amefurahi mpaka mwisho. Unakumbuka ile habari ya kwenye Biblia, baada ya Herode mfalme kufurahi sana, alifanya maamuzi kwamba mtoto wangu omba chochote unachotaka. Na unakumbuka kilichotokea. Mtoto ilibidi aombe kichwa cha Yohana. Maana mtoto alienda kumuuliza mama yake, mama yake akamwambia omba kichwa cha Yohana. Kwa hiyo yale hayakuwa maamuzi sahihi kuyafanya mfalme baada ya mtoto wake kumfanyia kitu alichokitaka. Kwa hiyo wakati unapofurahi sana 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 sana, sio wakati mzuri wa kufanya maamuzi, wala sio wakati mzuri wa kutoa promise, wala sio wakati mzuri wa kuweka nadhiri, kwa sababu furaha inaweza ikakusababishia ukafanya maamuzi yasiyo sahihi. Wakati wa pili ambao hutakiwi kufanya maamuzi, usifanye maamuzi wakati umechanganyikiwa. Kuna watu wengi sana wakiwa wamechanganyikiwa wanafanya maamuzi. Maamuzi utakayoyafanya ukiwa umechanganyikiwa yatakupeleka kwenye hasara, yatakupeleka kwenye majuto, yatakupeleka kwenye kuregret. Yaani utaanza kujiuliza, kwa nini nilifanya haya maamuzi? Kwa nini niliachana na huyu mtu?
Kwa nini nilimwambia huyu mtu asiwasiliane na mimi tena? Kwa nini nilicancel hii business? Lakini ulifanya hivyo kwa sababu ulikuwa umechanganyikiwa. Kwa hiyo wakati wa kuchanganyikiwa, the time of confusion, don't make any kind of decision. Mwingine ambao hutakiwi kufanya maamuzi ni wakati wa hofu, wakati wa mashaka. Muda wa hofu, muda unapokuwa umezungukwa na hofu na mashaka na wasiwasi, usifanye maamuzi. Kwa sababu unapofanya maamuzi kwenye kipindi kama hicho, hayo maamuzi yatakupeleka kwenye mambo ya hatari, yatakupeleka kwenye shida. Kwa hicho kipindi hutakiwi kufanya maamuzi. Usifanye maamuzi unapokuwa umepoteza matumaini. Unapokuwa umepoteza matumaini juu ya jambo fulani, umepoteza matumaini juu ya kupata mtoto, umepoteza matumaini juu ya biashara yako kuanza tena, umepoteza matumaini, kuna jambo tu linakuwa limetokea linakuvuruga na linakuondolea matumaini. Ukiwa kwenye hicho kipindi usifanye maamuzi, na kwenye hicho kipindi usizungumze vitu, kwenye hicho kipindi usiweke nadhiri, kwenye hicho kipindi. Kwa nini? Kwa sababu utakapofanya maamuzi kwenye kipindi kama hicho, hayo maamuzi yanaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi waliofanya maamuzi kwenye kipindi kama hicho waliingia kwenye kuregret, waliingia kwenye kujuta, waliingia kwenye hali mbaya. Kwa nini? Kwa sababu walifanya maamuzi wakati ambao haukuwa sahihi. Fanya maamuzi wakati ambao akili yako imetulia, wakati ambao hauna vitu vingi, wakati ambao una uwezo wa kujifanyia evaluation, unaweza ukachunguza ulikotoka, ulipo na unakoenda, wakati ambao una muda kidogo wa kufanya hata utafiti, wakati ambao una uwezo wa kuuliza maswali mawili matatu huku na huku, wakati ambao unaona kabisa unaweza ukawa responsible, unaweza ukawa accountable, yani unaweza ukawajibikia hayo maamuzi unayoyafanya. Usifanye maamuzi ambayo hautawajibika nayo. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho kinaweza kikakufanikisha sana kwenye maisha. Na jambo la msingi ambalo ninalisisitiza ni wewe kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi kwa ajili ya kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako.